Solidarity forever.
Shughuli za kila siku za sekta ya afya katika kaunti za Meru, Murang'a, Embu, Kisii, Garissa na Taita Taveta zinatarajiwa kuathirika iwapo matakwa ya chama cha wahudumu wa matibabu na wataalamu wa meno humu nchini KMPDU kuhusu malimbikizi ya mishahara ya wahudumu wa afya hayatatimizwa.
Six counties so far have not paid salary for doctors and healthcare workers for over 2 months. This is regardless of the budget circle that is there in the country. And so we believe that that is wrong and it's injustice to these doctors. Iwapo itafika Ijumaa wiki ujao kabla hizi kaunti hawajalipisha madaktari au wafanyikazi mshahara zao, madaktari wote wa hizo kaunti wataenda mgomo.
Chama hicho kimesema hali ya kuchelewa kuwalipa mishahara wahudumu wa afya hakifai na kwamba vitendo vya kaunti hizo vinahatarisha afya za Wakenya kwa jumla.
For the union makes us strong.
Chama cha KMPDU kimeibua wasiwasi kuhusiana na zaidi ya madaktari 7,000 ambao hawajaajiriwa kwa zaidi ya miaka 5, huku serikali za kaunti zikiwaajiri asilimia 10 pekee ya wale wanaohitimu.
So for us to realize the UHC that we all need, we must have healthcare workers, we must have doctors employed in every part of this facility, of this country. We must have the wananchi having a right to access healthcare by going to the hospitals in every part to see doctors.
Chama hicho kinataka pesa zozote za vishawishi zinazoombwa na magavana kuelekezwa katika juhudi za kuboresha upatikanaji wa dawa hospitalini, kuboresha taasisi za afya na maslahi ya wahudumu wa afya katika taasisi hizo.
The 2 billion should rather be invested in healthcare to ensure that there's human resource, there are drugs and there's service provision in those hospitals rather than giving it to individuals.
Yes. Nancy Okware, Dira ya Magwiji.